Karibu tena katika ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, tunafahamu ya kwamba dada yetu Mange Kimambi sasa hivi na yeye ana website pamoja na application yake, ambapo ukiingia humo ndani unapata habari zote kali kutokea kwake. Of course alianza tokea kwenye Instagram, ila sasa hivi kuna website pamoja na application, habari kali kali zote za moto zinapatikana humo ndani. Ila kitu ambacho watu kinawapa tabu ni jinsi ya kuweza kujisajili kuingia katika website ya Mange Kimambi ama kuingia katika application ya Mange Kimambi. Na of course ukiwa pia umefanikiwa kujisajili unatakiwa kulipia ili kuweza kupata hizo habari. Hiki ni kitu ambacho kinawapa watu tabu sana, kwanza kuweza kujisajili, lakini pia kuweza kufanya malipo. Sasa karibu sana, mimi ni Snash na leo nipo hapa kuweza kukwambia ni jinsi gani unaweza kujisajili kwenye website ya Mange Kimambi, lakini pia jinsi gani sasa unaweza kufanya malipo ili kuweza kupata habari. Bana, ukichukua device yoyote ambayo inakupa ruhusa ya kuingia kwenye internet, iwe ni kompyuta ama ni simu yako, wewe ingia katika browser, andika tu www.mangekimambi.co.tz, itakuletea katika page ya Google. Utaona pale Mange Kimambi login. Ukiingia hapo kikliki, utaona kuna sehemu ya username pamoja na password, chini imeandikwa sign in kwenye sehemu nyeusi. Kama ukiwa tayari umeshatengeneza account yako katika website ya Mange Kimambi na una username pamoja na password, basi wewe ingia hapo and then moja kwa moja utaendelea kupata habari zako. Ila kama bado ndo umekuja kwenye website kwa mara ya kwanza, utaona kuna sehemu chini imeandikwa sign up. Ukiingia kwenye sign up, juu pameandikwa name. Pale unaandika majina yako kamili. Kama unaandika mfano Safiel Nation, unaandika kabisa. And then chini kumeandikwa email, unaweka email ambayo unataka kutumia. Mfano mimi nimeandika snashtanzania@gmail.com. Chini pale kumeandikwa username, lakini kwenye bracket pameandikwa lowercase. Hapo unatakiwa kuweka username yako lakini kwa herufi ndogo. Na kama username yako labda ni ndefu, labda majina mawili au matatu, labda Shabani Juma Shabani, hakikisha hauweki nafasi katikati. Wewe unganisha, yawe katika herufi ndogo lakini unaunganisha. Mfano mimi nimeandika hapa tu Snashtz, na chini pale kuna password, unaweka password and then unairudia tena password. Baada ya pale uta sign up. Ukisha sign up moja kwa moja itakupeleka katika website tayari kwamba umeshatengeneza profile yako. Username yangu mimi ni Snash, password yangu naijua ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya kulogin katika website ya Mange Kimambi. Ila pale ambapo uta login kwa mara ya kwanza hautaona kitu chochote, kutakuja ujumbe moja kwa moja ambao utakutaka kulipia. Na kitu ambacho mimi nimekipenda bwana, kwenye kulipia hapo unaweza kulipia kwa njia ya mobile, kadi ama PayPal. PayPal bado wanasema ni coming soon, kwamba itakuja baadaye. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kulipia kwa kadi ama kulipia kwa mobile. Sasa tuachane na kadi pamoja na PayPal kwenye kulipia kwa njia ya mobile kwa sababu ndio rahisi zaidi. Na nimependa kwa sababu inakupa nafasi ya kulipia kwa mitandao mingi. Yani kuna list ya mitandao mingi ambayo unaweza kulipia. Utaona pale kuna Zantel, Smile, TTCL, Airtel, Halotel, Vodacom pamoja na Tigo. Kitu ambacho mimi nimekipenda bwana, kulipia ni rahisi sana. Utaona kuna sehemu ya kuchagua package, unachagua package gani ambayo unaitaka, mwezi, miezi mitatu, miezi sita ama mwaka. Kwa mfano hapa mwezi mmoja ni shilingi 1000. Mimi nimechagua mwezi mmoja, jina tayari limetokea pale, email yangu imetokea, naweka namba ya simu ambayo nataka kulipia, yoyote ile ambayo mimi nataka kulipia. Mfano kama hapa mimi naandika namba yangu ya Airtel. Kwa hiyo ukiandika namba yako ya mtandao ambao unataka kulipia ambao umeorodheshwa pale juu, ukiandika tu moja kwa moja utapokea notification katika simu ambayo kuna ile line kwamba unatakiwa kufanya malipo ya shilingi kadhaa kwenye Selcom, weka namba yako ya siri kwa ajili ya kuthibitisha. Hiyo notification itakuja ukiweka tu namba yako ya siri. Hakikisha katika ile namba yako kwenye labda ni M-Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, Tigo Pesa, hakikisha kuna shilingi 1000 na zaidi na senti senti. Kwa hiyo watakata ile shilingi 1000. Wakishakata tayari wewe umeshafanya malipo ya mwezi mmoja katika website ya Mange Kimambi. Kwa hiyo ukirudi moja kwa moja kwenye website utaona sasa inakuletea list ya habari ambazo zipo. Kuna habari za moto, kuna habari, kuna jamii, fursa pale zipo kama unatafuta kazi nini. Kuna michongo ambayo inatolewa katika Mange Kimambi website yake. Hiki ni kitu ambacho mimi nikipenda sana. Kwa hiyo baada ya hapo tayari upo katika website ya Mange Kimambi. Sasa wewe unaendelea tu kuenjoy kupata habari zako na unaburudika kabisa. Ni rahisi sana kujisajili bana. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana kuona pia kwamba unaweza ukabadilisha pale profile yako, ukaweka picha yako, ukawa sasa unaendelea kuenjoy kupata habari kutokea kwake Mange Kimambi. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ni ile ile, tunasema tech in Swahili.
Sasa hivi kama uko active Mtandaoni utaona kuna kitu kinaendelea ambao wasichana wengi wanatuma video za uchi wakiwa wanafanya vitu mbalimbali vya ajabu, ikiwemo kutumia chupa.